Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tupo na Baba Levo pamoja na msanii IBRAH kutokea Konde Gang. IBRAH bana, kupitia ukurasa wake wa Instagram kule kwenye Insta story ameweza kuposti picha ya ndege na akaandika kwamba kaka mjeshi Harmonize, utanikuta Tanzania, utanikuta pale Konde Gang HQ. Manake IBRAH ameamua kurudi nyumbani na watu walikuwa wanauliza sana maswali kwamba IBRAH mbona haonekani ana perform, wala Harmonize mwenyewe haonekani kwenye show. IBRAH anaonekana toka siku ya kwanza anaweza kuonekana, lakini sasa hivi haonekani. Nini kinachoendelea? Watu wakataka kujua nini kinaendelea, nini kimekuwaje. Lakini sasa mwisho wa siku IBRAH akaja katuonyeshia kwamba anarudi Tanzania. Kaposti picha hii, video akiwa anaonyesha anarudi nyumbani na kuja kuandika kwamba kaka mjeshi utanikuta HQ jamani, mimi natangulia maskani. Kaka mjeshi utanikuta home, mimi natangulia maskani. Hebu tuangalie video halafu tuje tuone Baba Levo alikuja kusema nini. Kama ulivyotoka kuangalia video, hapa Baba Levo akaja akaposti anacheka sana. Baba Levo akaposti anacheka sana baada ya kuona mambo yamekuwa sio mambo, vijana wameweza kurudi nyumbani na siku hazijaisha, kwa sababu alisema kwamba atakaa almost miezi miwili mpaka tarehe 30 ya mwezi huu wa 10 ndo atarejea, lakini IBRAH kwa nini anarudi nyumbani? Baba Levo anakuja kusema kwamba wameanza kurudi nyumbani kutoka USA kuja Tanzania, akacheka sana. Wanasema Bamwizi hela ya guest imeisha. Eti Bamwizi hela ya guest imeisha. DJ mlete Kalima Story na wimbo wa Banza Stone, umrudishe eti Simba ungurumapo, wanyama wote wakawa wanakimbia. DJ mlete Kalima Story na wimbo wa Banza Stone, hashtag aungurumapo Simba, wengine wote wanakimbia. Wanasema kwamba story kamili kwa Blue Chawa mtaenda kuipata kule, lakini hao watu wenu wameanza kukimbia huko Marekani. Baada ya kusema hivyo Baba Levo huyu akaja kusema kwamba ila Baba Levo unajua kukera sana wewe brother, unajua kuwakera mpaka basi da wapi hata mwanya wa kupumua wewe, kila muda tu ni kuwataki kwa maneno. Anasema kwamba wao wamenyoka, sio kwamba sikupendi wewe hujui tu, lakini huyu anaitwa Amina, shabiki wa Simba, sio kwamba sikupendi wewe hujui tu, lakini sio kwamba kwani miezi miwili imeisha tayari au wanatafuta nini tena? Hali imekuwa ngumu kwa Marekani. Wanasema kwamba huu upuuzi wako ndio unakufanya usifanikiwe miaka nenda rudi. Fanya mziki mzuri, acha poyoyo, utakuwa msanii mkubwa siku moja, lakini kuonyesha uchawa wako huo, hapo ndo unakera watu. Baada ya kusema hivi huyu kwamba huu upuuzi wako hakuna ongea ongea ndio unasababisha usiendelee kimziki, na wala usifike mbali zaidi. Upuuzi wako wa kijinga huo ndio unasababisha hata usipige hatua yoyote. Ungefanya vitu vingine vya maana ungekuwa ushafika mbali zaidi. Wanasema kwamba afanikiwe mara ngapi brother? Afanikiwe mara ngapi? Wanasema kwamba akili hana. Wewe fikiri mtu akatoka kuwa diwani hadi kuwa chawa. Hivi kweli huyu jamaa ana akili? Wanasema kwamba wewe boya, hakuna kipindi Baba Levo amefanikiwa kama mwaka huu na mambo yake haya haya kijinga. Ya of course Baba Levo kwa mwaka huu ni mwaka ambao katoboa sana. Yaani toka Januari imeingia Baba Levo kafanikiwa sana huu mwaka. Anaishi kwenye nyumba kali, anaishi na watoto wake vizuri, vitu kama vile anakula. Unajua sasa hivi maisha kwa Baba Levo yamebadilika sana, tofauti na yule Baba Levo ambaye tulikuwa tunamjua back the days huko miaka nyuma, miaka miwili nyuma mitatu huko alikuwa na maisha asili alionayo tofauti. Hadi yeye mwenyewe ana akili kabisa. Wanasema kama maisha ya Baba Levo ni bora kuliko huyo Harmonize, maana haingizi chochote. Wanasema kama huna akili wewe. Baba Levo wa zamani na wa sasa ni watu wawili tofauti kabisa. Wa sasa hivi kafanikiwa, kila kukicha anapata michongo na madili mengi. Wanasema kwamba wewe naye msanii mchanga huna akili, utaanza kutukanana hapa. Wanasema kwamba Baba Levo pua lilikuwa kubwa sana, kumbe ni ugonjwa. Naona siri akili yako imeshamia kwenye pua yote. Eti pua ilikuwa kubwa sana, sometimes inakuwa ni ugonjwa. Kwa Baba Levo akili yake imeshamia kwenye pua sasa hivi. Wanasema kama mapromota wamewakamata, wameona wanapata tu hasara.
Maana wamekuwa kama mizigo tu kule Marekani. Kwa hiyo wakasema kwamba bora mrudi nyumbani kwenu, hamna faida yoyote wala mtuingizie pesa, ni hasara mtupu. Wanasema kwamba nyie si hamtarudi. Wanasema kwamba wapenzi wa hip hop follow me soon na michano yangu. Wanasema kwamba mpuzi wewe Baba Levo, tushakuchoka fala mkubwa wewe. Wanasema kwamba kapiga show ngapi kwani mbona hatujamuona hata akipiga show? Au alikuwa ameenda Marekani kufanya utalii wa nje. Wanasema kwamba Bamwizi bamerudi nyumbani. Nataka bwana okay. Wanasema kwamba we ulienda wapi mwezi huu? Si ulikuwa unapiga tu domo kwa Diamond? Mwache upumbavu, mheshimu mwenzako ambao kaenda hadi Marekani. Kwa hiyo yeye Baba Levo anasema kwamba Bamwizi wanarudi nyumbani, hela ya guest imeisha. Kwa hiyo inabidi arudi nyumbani, anabaki jeshi anaenda kukimbiza. Na watu wakawa wanataka kujua kwamba mbona Ibraah tukumuona? Ibraah tulikuwa tumuoni akipambana, akiimba. Harmonize pia the same, watu wanasema kwamba mbona tuoni show zako brother? Kila siku una post unasema kwamba next week utakuwa sehemu fulani, lakini hatuoni show zako. Kwani kuna nini ambacho kinaendelea? Tunataka tuone show. Na mkishaona show ili mwanze kumkandia tena, mwanze kusema kwamba oh, si ni nini imeenda karudi. Na Harmonize ameshawajua watu wanafiki, ameamua kuwakazia. Anawakazia ile kindakindaki, yani hamna kupumua. Wanasema kwamba hela hamna, hawa wamerudi, wameishiwa pesa. Wanasema kwamba hela imekata kabisa, watakuwa bamwizi huko Marekani wasipoangalia. Wanasema kwamba wanarudi kwa mafungu mafungu jamani, ila wewe kaka ni mchokozi sana. Wanasema kwamba kazi ishawashinda sasa, wameamua warudi brother, lacha warudi tu nyumbani. Karibuni nyumbani na poleni kwa mahangaiko huko mlikokuwa. Wanasema kwamba kwa wale wanaopenda vichekesho, okay? Wanasema kwamba ulitaka wakae mpaka lini? Kwa sababu walisema mpaka tarehe 30, labda huyu hapa Ibraah ameona isiwe kesi, ameamua kurudi zake. Sasa wewe unataka nini? Unataka nini Baba Levo? Wanasema kwamba ulitaka wakae mpaka lini? Wanasema kwamba wanarudi kwa mafungu mafungu kama dagaa. Hali yao ni mbaya sana hawa. Tuombee tu Mungu awasaidie na wapate pesa ya kula wakifika huku nyumbani. Wanasema kwamba kwani kule kwao hata Mondi atafuli pia? Si atafika pia. Wanasema kwamba maisha ya Ulaya ni magumu sana, hadi walikuwa wanakopa vyakula migahawani. Mimi nimewaona Tanzania waongo. Huyo anakuambia amewaona wanakopa chakula migahawani. Anasema kwamba Baba Levo, mlisema hawana pesa za kuwarudisha Bongo. Sasa hii wanarudi, nyinyi mnasema jamani, tukiambiwa binadamu huaminiki, kumbe ni kweli. Binadamu hatuaminiki ni kweli. Kinavyoandika changamoto sana. Anasema kwamba natafuta mume wa kunioa, okay. Anasema kwamba video zangu jamani, wewe naye haupoi, nenda na wewe basi tukuone. Acha kuongea ongea na kuongea wasanii wenzako wakati wenyewe unaimba. Anasema kwamba wale wanaume ambao walikuwa mlisema hawana pesa, Baba Levo, vipi leo tena wanaweza kuwasifia kwamba wanarudi nyumbani? Tunasema kwamba watabaki kule kule na hawana pesa kurejea nyumbani. Wewe sijui una maoni gani? Basi weka mtakao nao, lakini kama ndo mara ya kwanza kutembelea channel hii ya 2GETHER Online, usisahau kusubscribe kujihakikishia unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.